Ndani ya Halmashauri Kuu ya Taifa tutaifanyia kazi, lakini tutaiwekea mikakati ili tuweze kuyafikia yale matarajio yake. Mheshimiwa Mufti anataka baraza ambalo watu watakuwa wamejitambua, wamebadilika na wameacha mazoea. Ahadi yetu kwake kwamba tutafanya kila lililo katika uwezo wetu ili kutimiza ndoto yake ya BAKWATA inayotumainiwa na yenye kuwahudumia Waislamu na Uislamu.
Alfu mashkur. Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Burhani Muhammad Amri Mlau, katibu wa mkoa wa Singida. Nichukue fursa hii kwanza ni mshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri kuu Mheshimiwa Hamisi Saidi Mataka kwa kuongoza mkutano huu wa halmashauri kuu kwa mwaka huu kwa uchaguzi uliofanyika wajumbe wa halmashauri kuu. Nimpongeze sana kwa Mheshimiwa Mataka kwa hotuba yake ya maelekezo mazuri ambayo imetuelekeza, imelenga kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuwa hai, na tumekwenda vizuri na tumeupokea hotuba yake vizuri. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Mufti na kumpongeza kwamba amesema hata kuwa mpole tena, lazima abadilike awe mkali, baraza letu liwe na uchumi, na bila uchumi baraza haliwezi kwenda. Na miaka ndani ya miaka 20 iliyopita kwa hotuba ya Mheshimiwa Mufti watu walikuwa wanalikimbia baraza, lakini miaka 5 hii toka aingie watu wanalipenda baraza na wanalitaka baraza, na amelenga kwamba watendaji wote, kwa maana wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa ni watendaji wakuu, wabadilike, waache mambo ya majungu, waache fitina, waache chuki, washirikiane kwa pamoja ili tujenge baraza letu na tuwe na uchumi. Bila uchumi hatuwezi kwenda na baraza. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hotuba ya Mheshimiwa Mufti, kama kauli mbiu yake inavyosema, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Na kweli alivyoanza, maana huwezi kubadilika mara moja, unabadilika kidogo kidogo, lakini kwa miaka hii 5 tumeshajitambua na tumebadilika. Na katika madeni, nadhani madeni yako kila mkoa, na jukumu lile basi sisi kama makatibu ni watendaji tutachukua jukumu kila kwenye mikoa yetu ili deni lile lipwe, na tutatumia njia mbadala ambao ni nyepesi, ni kila wilaya. Kila wilaya tutafanya michango kwa maelekezo kuanzia ngazi ya msikiti, kata, hadi wilaya na mkoa pia. Na mkoa kabisa, ofisi za mkoa hasa mategemeo yao huwa ni kuanzia ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya msikiti, wilaya, kata, ndio ambao tutafanya hivyo kwa maelekezo. Na kila mwezi tutasema kila msikiti uwasilishe kiasi gani, kila kata iwasilishe kiasi gani, na wilaya pia, ili kuyafikia mkoa tuweze kuyalipa madeni haya ambao ya muda mrefu, ya miaka mingi. Kama mheshimiwa alivyosema, unajua kiongozi aliyopita ndio tumeyakuta madeni, lakini na sisi tumerisi, inatakiwa tuyalipe, hatuna budi. Inshallah.
Pengine
Katika vitu vilivyonifurahisha katika hotuba ya Mufti haswa ni ushirikiano, mshikamano na kuacha majungu kwenye baraza, fitina, chuki. Alafu na pia jambo lingine ni uchumi, maana bila uchumi hauwezi kufanya kazi wala huwezi kujenga misikiti, huwezi kujenga vyuo, huwezi kujenga mahospitali, dispensary. Hivyo vitu vimenifurahisha sana na tumezingatia na tumeyapokea.
shukrani.
Hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya kuwahimiza na kuwaonyesha nini wajibu wa halmashauri unatakiwa kufanya. Mabadiliko makubwa yatapatikana baada ya hotuba ya Mheshimiwa Mufti na kazi kubwa ambayo itafanyika katika siku mbili hizi ya Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA. Na.
Katika BAKWATA ni kuzindua au kushughulikia masuala ya kiuchumi. Lile swala limezungumzwa sana kule mitaani na sehemu zingine.
Kwa sababu BAKWATA ya nyuma ilikuwa ni BAKWATA ya kusaidiwa, lakini ukishasema kwamba unataka kushughulikia swala la uchumi, maana yake ni kwamba sasa ni BAKWATA ya kujitegemea na kuwasaidia watu wengine. Mimi ninavyojua Mufti, BAKWATA iliwekwa ili isaidie watu, sio kusaidiwa. Ikiwa ni BAKWATA ya kusaidiwa saidiwa tu itakuwa ina kasoro. Lakini mkianza kuzungumza habari ya uchumi, miradi, na hii inaizungumza uchumi, miradi, kwa sababu iko chini ya ile baraza letu la wadhamini, mambo ya uchumi, mambo ya mali wakfu na mali mbalimbali kama katiba inavyozungumza. Kwa mimi lilinigusa sana hilo swala. Kwa mimi nafikiri kitu kikubwa, haya mambo yatafanyika Dar es Salaam makao makuu na yatafanyika mikoani, lakini sisi wa hapa makao makuu tuanze, ili na wale nao waone hilo. Tusipoanza sisi, wao wanaiga kile tunachokifanya. Kwa mimi nafikiri swala la uchumi, nilikuwa naongea na wenzangu juzi kwamba pia nilikuwa nafikiria Mheshimiwa Mufti, ukitaka kujenga uchumi au jambo lingine lolote la maendeleo, ni vizuri hata ukapata watu wanaitwa consultants, yani wale ambao ni washauri kiuchumi. Wako vijana wengi, wako maprofesa wa uchumi wengi Waislamu, wengine